This is a typical Sunday in Germany. No one is in the house. Tuko tu nje tunakunywa bia yetu, tunatulia. So saizi tunaenda kukula breakfast na lunch, brunch, yeah? Tuko njaa. Ni bamba. Hii gari ni classic. Ni Opel. Hey. Gari imetulia, nataka kama hiyo Kenya. Mkuje. Ah, kind of a cop.
Unaona huko?
Hey! Ah. This is a school bus in the US, but in Germany, club. Mzee ndo anasikia raha Germany. Old school car. Natoka shopping, nimechukua watermelon. This one costs like €5 and some cents. Yeah. Acha niingize hapa kwa gari. Alafu kuna biscuit, kuna dania, alafu kuna chicken wings na hizo zingine. Yeah. This is Germany from up in the sky. Ah. But it smells so bad, like something rotten. Don't know why. Ah. It's very good. Tamzinga for free. Huko Ocha bata mzinga zinafugwa, huku ni nyama za msituni. Mboga, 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 mboga. Mboga ya Waluhya. Niko na mzinga, nakunywa mzinga. So most people in Germany wenye wako na gari expensive ni mashosho na waguka. Or let's say in my city, huku Stuttgart, most people wenye naonanga na gari expensive like Porsche Cayenne ni washosho. Hizi ma BMW, at BMW, Mercedes Benz convertible ni mashosho. You will never see young people with expensive cars. I don't know why. But I think because waguka na washosho wako na rent. Rent ni kama ile itwangaje, ile ulifanya kazi maisha yako yote ukataxiwa, saizi you are just chilling, earning your own money every month and you'll save. Ni kama retirement benefit. So wako na pesa mingi ya kuwaste. So unapatanga shosho baada ya kufanya something years ni kama kununua nyumba ama nini, ushanunua nyumba, no? Sasa ni gari ananunua ile expensive. So unapatanga summertime wafunga ma convertible wamezifungua huko nyuma, ukichungulia ndani ni shosho ama guka. So unapatanga wasee uishingi life ingine tofauti sana na sisi. Sisi in Kenya only young people they drive expensive cars. Unapata vijana siku hizi wako 20 years, vijana wamefanya forex trade exchange ama inaitwanga nini, trading. Vijana wanaendesha ma BMW, Mercedes Benz, AMG. So in Kenya ni tofauti. Unapata Kenya young kids wanaendesha gari kubwa kubwa. In Germany old people because they have money to waste. Ni watu wamefanya kazi maisha yao yote, so wako na pesa mingi. Sisi We are still young people. We want to prove something to other people. Oh, una suffer. Mimi si safi. So nikinunua Benz lazima niwaonyeshe kwa uso like you people are suffering. But for me, I'm doing good. I can afford it. Hey, hey. Kwa hizi Kenya sijui hao nini watoto wa Generation Z wanatoa pesa wapi? Sisi wengine minions tunateseka, lakini wao wanaendesha magari kubwa kubwa. Sisi karibu tukufe na ugonjwa wa miguu juu ya kutembea kama mifugo, but vijana wadogo siku hizi wanashare magari kubwa kubwa. Ona kama hii, ona kama hii, chungulia ndani uone, ni shosho kwa ndani, yeah? Na ni Benz convertible shosho, mmeona? So life huku ni different than venye wasee hufikiria. Mambo huku, mambo imebadilika sana. Ah, hey. Alafu one good thing about Germany, you can work in percentage. Like unaweza amua unafanya kazi hii mwezi 50%, sema ukienda interview unaambiwa unataka 60%. So ukifanya kazi like 50, 60, 70% inamaanisha you'll be taxed less. But ukifanya full time kama sisi, hey, hey, ni kama umejidishi. So nini, mwambia gava, "Tax me properly. I want job 100%. Government, tax me the way you want." So unapatanga sisi tunafanya kazi 100% but tax, hey, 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 takurudisha kwenyu. Yeah. So when you come in Germany you can work in percentages, like bibi yako afanya kazi 50% and then ufanya kazi 100% depending nani anapata mshahara mingi. So you can make like uitwangaje agreement, bibi yako tu anafanya kazi 50%, hiyo pesa yake tu ni ya kujifurahisha, Na kujitumbuiza. Alafu mwanaume anafanya kazi 100%, like you can have like two jobs, you pay like everything, food, alafu hasa wife akusumbue, "Oh, nitumie pesa ama nini na nini, oh, nipatie hii na hii." Hiyo 50% ni kama anaenda job night shift, like per month atakuwa anaenda only one week. So imagine one week peke yake ameenda job night shift, anapata mshahara nusu. Kama nurse wanapata €4000, yeye anapata €2000 only one week. Hiyo ni example nawapatia, sisemi wana earn hivyo, ni example nawapatia. So huku watu wana work na percentages. Now watu they are very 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 rich, but mkisema you work all of you 100% na mko na watoto, mtateseka. Mtu hawezi acha peke yake. Ukiacha mtu peke yake, kuna watu wanaitwa Jugendamts, wanakuja wanachukua watoto wanapelekea wazazi wenye wako na akili.